الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ukitazama sheria hii ya mirathi na hali tunazoishi, utaona watu wengi wameangukia katika kuipinga sheria hii, hawaitaki sheria ya mirathi. Wanawake na wanaume wataka wawe sawa katika kugaiwa, au watu wataka kuifuta kabisa sheria ya mirathi isiwepo, ikawa mtu atakapokufa akaacha huku nyuma mali na ana mke na watoto, basi pengine mali ile ikarithiwa na mke na watoto tu, au kama pia ameacha mke tu hana watoto, basi mali pengine ikaenda kwa mke tu, au mke na watoto, basi mali ile ikarithiwa na watoto tu, mke asipate kitu. Kuna baba, kuna mama, kuna nani, wao watajua wenyewe. Na hao watakaorithi hawafuati vigezo vya kisheria, watagawana wanavyojua wao. Kwa ufupi ni kwamba ule mwongozo aliotoa Allah tabaraka wa taala katika mambo ya wasia, katika mambo ya mirathi haufuatwi, utaachwa kama ulivyo tu. Lakini huyu huyu utamwona ni mkali kweli kweli katika jambo la dini na kuwakemea wengine kwamba wanafanya kadha wa kadha wa kadha, watu hawataki kufanya kitu fulani, watu hawataki kufanya hivi, lakini yeye katika jambo hili hakubaliani nalo kabisa. Nikija katika masala ya tatbiq hakubali jambo hili. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu ila ar-rasul ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa. Lakini sasa masala ya kumhukumu mtu kwamba huyu ashakufuru sasa ni masala mbali, sasa yanahitaji vigezo vya kisheria kwamba sasa hapa mtu huyu ameingia kwenye kufuru. Kwa hiyo ni kufrun duna kufru, kufrun duna kufr. Ndio akasema fa ulaika humul kafirun, ay katika fima hakamu bihi, kwa kile walichokihukumu. Sasa aya inayofuata inazungumzia masala ya kisasi, watu kulipizwa kisasi pale watakapokuwa wamewadhuru wengine, ima kwa kuwaua au kwa kuwajeruhi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza, anasema wakatabna alaihim, na tumefaradhisha juu yao. Katabna kwa maana ya faradhna, wakatabna alaihim, na tumefaradhisha juu yao, sababu alkatbu bi maana alfardh, na kitaba iko shar'ia na iko kitaba qadaria kaunia, kuandikwa kisheria na kuandikwa kikadar. Kwa yale yanayofungamana na amri na makatazo ambayo ndio anayafanya mukallaf inaitwa kitabatun shar'iyya, na yale yanayofungamana na uumbaji inaitwa kitabatun qadariyya. Sasa hii wakatabna alaihim, hii ni ile ya pili, ile tumefaradhisha. Wakatabna alaihim fiha, na tumefaradhisha juu yao katika hiyo Taurat, fiha, katika hiyo Taurat, anna an-nafsa bin-nafs, kwamba nafsi itauliwa kwa kuiua nafsi nyingine. Anna an-nafsa bin-nafsi, kwamba nafsi itauliwa kwa kuiua nafsi nyingine. Man qatala nafsan kutila biha, atakayeiua nafsi yoyote, atakayeiua nafsi atauawa yeye kwa sababu ya hiyo nafsi. Anna an-nafsa bin-nafsi, kwamba nafsi itauliwa kwa kuua nafsi, kwamba nafsi itauliwa kwa kuiua nafsi. Wal aina bil aini, na jicho litatobolewa kwa jicho jingine, na jicho litatobolewa kwa jicho au kwa kulitoboa jicho. Wal aina bil aini, na jicho litatobolewa kwa jicho. Huyu kamtoboa mwenzake jicho na yeye atatobolewa jicho lake, kwa utaratibu tutakaoeleza insha Allah. Wal anfa bil anfi, na pua itakatwa kwa pua nyingine, bin nafsi, kwa pua. Wal anfa bil anfi, na pua itakatwa kwa pua. Amemkata mwenzake pua na yeye atakata pua yake. Wal udhuna bil udhuni, na sikio litakatwa kwa sikio.
Waludhuna biludhuni, na sikio litakatwa kwa sikio. Amemkata mwenzake sikio, ima na kisu au ameling'ata, amelitoa, na yeye atakatwa sikio. Wasinna bisinni, na jino litangolewa kwa jino. Wasinna bisinni, na jino litangolewa kwa jino. Ameng'oa jino la mwenzake, naye atangolewa jino lake. Pengine kampiga ngumi mwenzie, jino likang'oka, wamepigana, amepiga kichwa mwenzake, meno yakang'oka, amepiga teke, basi na yeye atangolewa meno kwa vile alivyomng'oa mwenzake meno. Waljuruha qisasun, waljuruha qisasun, na majeraha hulipwa kisasi. Waljuruha qisas, na majeraha yatalipwa kisasi. Majeraha hulipwa kisasi vile vile. Faman tasaddaqa bihi, na mwenye kusamehe hicho kisasi. Faman tasaddaqa bihi, na mwenye kusamehe hicho kisasi. Sasa mimi basi nimemsamehe, kweli amenifanyia ubaya, amenikata pua au amening'oa jino au amenitoboa jicho au amenikata sikio au amenijeruhi mahali fulani, mimi nimemsamehe. Anaambiwa tasaddaqa. Faman tasaddaqa bihi ay bilqisas. Faman tasaddaqa bihi, na mwenye kusamehe hicho kisasi, fahuwa kafaratun lahu, basi ni kafara kwake. Kwa maana atakuwa amefanya ihsani kwa ndugu yake, amemfanyia ihsan, kafara. Kisha asema man lam yahkum bima anzala Allah, na ambao hawatahukumu kwa yale aliyoyateremsha Allah, faulaika humu dhalimun, basi hao ni madhalim. Faulaika humu dhalimun, basi hao ni madhalim. Hiyo ndio aya ya 45 inazungumzia suala la alqisas, kwamba nafsi itauliwa kwa kuiua nafsi nyingine. Lakini pamoja na hayo, sheria ya Kiislamu ina mtiririko wa mambo mengi ndani yake na muongozo zaidi ameufafanua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu amefanya maksudi, amemuua mwenzake, amekusudia hasa kwa kumuua mwenzake, akatoa roho ya mwenzake, akatoa nafsi, basi na yeye atakiwa auawe, roho yake itoke. Ni mamoja mwanamume amemuua mwanamke au mwanamke amemuua mwanamume, hakuna tofauti katika hilo. Lakini itakapokuwa aliyeua ni mtoto mdogo mathalan, amemuua mtu mzima, mtoto mdogo ambaye hajabaligh amemuua mtu mzima, pengine amewekwa bunduki hapo, au kama ni bastola iko hapo, akaichukua huku na huku, achezea, akamfyatulia, akamtishia na kupiga, akampiga nayo, nasallallahu alaihi wasallam. Au kama ni rungu akampiga nayo la kichwa, au kitu chochote kile chenye kuua, na amemkusudia sasa, lakini kwa sababu ya ule utoto wake hatalipiziwa kisasi. Hivyo hivyo mwenda wazimu, mtu mwenda wazimu ameua, hana akili timamu, kichahu, ameua, sheria inasema kwamba hatauawa kwa sababu huyu ni majnun. Lakini kinyume chake atauawa, kwa maana mtu mzima mwenye akili timamu amemuua mtoto mdogo, hataambiwa hiki kijitoto tu, mbona hiki kitoto chenyewe kikiua hakisimamishi kisasi? La, wewe umeua nafsi kwa sababu ni mukallaf. Kwa mtu mzima mwenye akili timamu, mtu baligh mwenye akili timamu akimuua mtoto mdogo atauawa. Hivyo hivyo akimuua majnun, wa aqilun qatala majnunan yuqtalu bihi, wa kafirun qatala musliman yuqtalu bihi. Kafiri akimuua muislamu atauawa kwa sababu hiyo. Lakini muislamu akimuua kafir hatasimamishwa haji. Kwa hiyo nafsi bin nafsi, lakini kwa muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ushahidi wa kwamba mwanamume atauawa kwa sababu ya kumuua mwanamke, kwa sababu kuna aya nyingine, alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha, katika sura al-Baqara. Sasa mtu anaweza kaona kumbe ni mwanamke kwa mwanamke tu. Ufafanuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unalifafanua ile kwamba hata akiwa ni mwanamke ameuliwa na mwanamume au mwanamke ameuliwa na mwanamume, basi mwanamume yule atalipizwa kisasi, atauawa. Ushahidi wa hilo ni ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihukumu kuna jaria wa Kiansar mjakazi wa Kiansari, alikuwa na vipambo vya dhahabu au vipambo vya fedha. Niliwahi kuisoma hadithi hii katika Umdat al-Ahkam, katika mlango wa al-Hudud, kitabu al-Hudud tumesoma katika Umdat al-Ahkam kwamba yule mwanamke wa Kiyahudi alikuwa na awdah min fidda, alafu akaja Myahudi faradda ra'saha baina hajarain, ikawa ra'suha marduda, kana ra'suhu mardudan baina hajarain, alikuwa kichwa chake chenye kubondwa bondwa, alimbonda na jiwe. Watu walipokuja pale wameona yuko kwenye dakika za mwisho atakata roho, wakawa wanamuuliza umeuliwa na fulani fulani, kitajua fulani akitisha kitu hapana, fulani fulani, mpaka akatajwa yule Myahudi. Na kuna watu wanajulikana kwa tabia zao, anaweza kuua mtu kwa sababu ya kitu kidogo tu. Sasa akatajwa fulani, je, akaishiria kwa kichwa chake kwamba ni fulani huyo ndiye alinibonda na ile jiwe na akachukua mali yangu. Alipoitwa yule Myahudi akakiri, lakini alipoulizwa man faala biki hadha, nani alikufanyia hivi? Fulani fulan fulan, hatta dhakaru alyahudiyya, mpaka wakamtaja yule Myahudi. Fa asharat bi an na'am, akaishiria kwamba ndiyo. Kwa hiyo akamchukua yule Myahudi, fa'taraf, akakiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kufanywa uadilifu, wa an yuradda rasuhu baina hajarain, na yeye kubondwa bondwa kichwa chake baina ya mawe mawili. Farudda rasuhu, kichwa chake kikabondwa bondwa na yeye kwa kufanywa kisasi. Kwa hiyo kutila rajulun bimraati, hili lipo. Lakini hadithi ambayo ni sahihi inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yuqtalu muslimun bikafirin, hata uwawa muislamu kwa sababu ya kafir. Kadhalika aliposema wal aina bil ain, kwa maana ya kwamba atakayeng'oa jicho la mwenzake wakalitoboa, basi na sheria inamwambia tutakutoboa jicho lako na wewe. Kwa lazima upatikane mumathala katika hili. Sasa kwa mujibu wa aya hapa ilipo, ni lazima jicho lilotobolewa lifanane na lile jicho ambalo litalipiziwa. Kama umemtoboa jicho la kushoto, na wewe utatobolewa jicho la kushoto. Ikiwa la kulia, na wewe utatobolewa jicho la kulia. Ndio maana ile taarifu al-aina bil-aini, taarifu ile inaonyesha ile ya pili ndio lile la kwanza, kwa ina hukumia mumathala. Na pia akaleta alba'u, al-aina bil-aini. Alba'u ni adala ala albadal, ba'u hapa inafidisha ubadalia, walbadalu la budda an yakuna musawiyan lilmubdal minhu, na badal hakuna budi kulingana sawa na kile chenye kufanywa badali. Kwa mfano, mtu amemtoboa mwenzake jicho, lakini hile jicho lenyewe lilotobolewa halioni vizuri, na yule aliyemtoa mwenzake jicho, jicho lake laona kweli kweli, nini hukumu yake? Lakini tuuliza, je, mtu mzima mwenye afya akimuua mgonjwa dhaifu kabisa, maridhi, pengine siku yoyote atatarajia bana huyo atafariki, yeye akaenda akampiga gongo la kichwa akafa, atalipizwa kisasi? Jawabu naam, kwa sababu ile ni nafsi. Kwa hiyo hilo jicho hata kama likiwa dhaifu litalipizwa nalo, lakini kama lilipofuka tangu hapo ni kipofu, yani ni chongo, ili moja halioni. Tunazungumzia halioni sasa, na huyu naye macho yake yote yanaona, lakini kenda katoboa ile bovu, atalipizwa kisasi? Alipizwa yeye katoboa jicho bovu. Au kwanza tuanze, mtu mwenye chongo, yeye ana chongo, akaenda akamtoboa jicho mtu mwingine ambaye anaona kwa macho yake yote mawili, akiambiwa bwana utalipiziwa kisasi ili ufanane kwamba umetoboa jicho zima na utatobolewa jicho zima. Je, itakuwa hivyo? Itaambiwa katika mahakama ya Kiislamu, itaambiwa hapana, kwa sababu tukimtoboa huyu mzima atakuwa kipofu kabisa, maana hili jingine lenyewe halioni. Kwa hiyo rajulun a'wa laysa lahu illa aynun yumna qala'a ayna salimin al-yumna wa lahu al-a'war aynu yumna. Sawa. Sasa wanawachuoni wamekhtalifiana katika hili. Kuna wanaosema litatobolewa lile lilo chongo, sawa, alafu atabakishwa ile ambayo linaloona, kwa sababu likitolewa hili jingine zima atakuwa kipofu. Lakini wengine wanasema hapana, litatobolewa lile lile, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyetafuta yote, ndiye aliyekuwa manza, akajifanya kwamba anafanya ujasiri watu na kutilifisha vitu vyao. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema Naqulu man alladhi ja'alahu yata'adda ala hadha ar-rajul wa yaqla'u 'aynahu huwa alladhi jana ala nafsihi wa nahnu lam najni alayhi. Wa qala ba'd al-ulama innahu la tuqla'u 'aynuhu لأن ذلك يؤدي إلى فوات منفعة لا يوجد لها نظير في البدن وهي الإبصار. لكن بعضهم قال يعطى الدية كلها. الأعور الآن لما قلع عين الصحيح اليمنى وهو له عين يمنى، نقول لا نقلع عين الأعور، لكن تلزمه الدية كاملة عن عين الصحيح العينين، مع أن العين فيها نصف الدية، لكن هنا تلزمه الدية كاملة لأن إبقاء عينه عوضا عن إبصار كامل بالنسبة للأعور، والإبصار الكامل فيه دية كاملة. وبعضهم يقول ليس فيها إلا نصف الدية مطلقا. والذي يظهر أن الصواب أحد الأمرين، إما أن تقلع عينه ويقال أنت الذي جنيت على نفسك، وإما أن لا تقلع لكن يلزمه للآخر دية كاملة فيضاعف عليه الغرم. Maelezo nimesoma kwa kirefu, lakini Sheikh hapa anaeleza ni kuwa mvutano, mzozo wanaochuoni kuhusiana na mtu a'war anayeng'oa au anatoboa jicho la mwenzake. Wanasema huyu mwenye chongo atalipiziwa kisasi. Hii ni kauli, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa manza, yeye mwenyewe akajifanya awashambulia watu na yeye ni chongo, alipiziwe tu. Lakini wengine wanasema hapana, atalipishwa dia kamila, dia iliyokamilika, alipe dia kamili, sio nusu ya dia, kwa sababu ya manufaa ya lile ya kule kuona kwake. Sasa Sheikh anasema iliyo sahihi ni moja ya mambo mawili, ima atobolewe jicho na yeye abaki kipofu, au alipishwe dia kamila, sio nusu dia, dia kamila alipe fidia au dia kamili aitoe kwa sababu ya kubakishiwa kule kuona kwake. Tukubakishia kuona kwako, lipa kamili. Sasa na masala ya dia imetajwa kwenye vitabu vya fiqh, dia ya ain, ya udhun, ya anf na vidole, kila kimoja kina dia yake, mkono, mguu. Wallahu a'lam. Wal anfa bil anfi, na pua kwa itakatwa kwa pua, wal udhna bil udhni, hivyo kwa badali mpaka mwisho wake. Kisha sema waqafaina ala atharihim bi Isa, na tulimfuatishia juu ya nyayo zao. Waqafaina, na tulimfuatishia, ala atharihim, juu ya nyayo zao. Waqafaina, na tulimfuatishia. Hii ni qafa yaqfu, qafa yuqaffi, kwa hiyo qafa tulifuatisha. Qafaina ay arsalna Isa ibn Maryam qafiyan liman sabaqahu, akiwa amemfuata, ni muttabi'an liman sabaqahu, ma'khudh min alqafa لأن المتبع لآثار من سبقه يمشي في قفاه, kwa sababu yule anayefuata athari aliyemtangulia hufuata kichogo chake. Kwa hiyo waqafaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam, na tulimfuatishia juu ya nyayo zao Isa mwana wa Maryam, alifuata nyayo za manabii waliomtangulia, ala atharihim, ala athari rusuli sabiqin, musaddiqan lima baina yadayhi min at-taurat, hali ya kuwa huyo Isa, hali ya kuwa ni mwenye kusadikisha yaliyo kabla yake. Musaddiqan lima baina yadayhi, hali ya kuwa ni mwenye kuyasadikisha yaliyokuwa kabla yake. Min at-taurati, nayo ni Taurat. Min at-taurati, nayo ni Taurat. Musaddiqan lima baina yadayhi, ay lima sabaqahu, hali ya kuwa ni mwenye kuyasadikisha yaliyokuwa kabla yake, yani yaliyotangulia mbele yake. Min at-taurati, nayo ni Taurat, kitabu ambacho Allah tabaraka wa taala alimteremshia Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, hali ya kishaandikwa, amekiandika Allah kwa mkono wake kama ilivyokuja katika hadithi. Taurati imeteremshwa kama ilishaandikwa. Wa atainahu al-injila, na tukampa yeye Isa Injil. Wa atainahu al-injila, na tulimpa Injil. Fihi, mna ndani yake hiyo Injil, hudan wa nurun, mna ndani yake uongofu na nuru. Fihi hudan wa nur, mna ndani yake yani Injil, huda yani kuna uongofu, ni ilmu, yani manfaa, wa nurun, na nuru. Na hii ni athari ya ilmu nafi. Musaddiqa, hali ya kuwa ni yenye kusadikisha. Injili imekuja kuisadikisha Taurat. Kwa hiyo anasema musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taurat, Hali ya kuwa ni yenye kusadikisha yaliyo kabla yake katika Taurat, wa huda, na hali ya kuwa ni mwongozo, wa mau'izatan, na ni mawaidha, lilmuttaqin, kwa wenye kumcha Allah. Wa mau'izatan, kwa mau'idha pale ni ma'tuf ala musaddiqa, wal ma'tuf ala al-hali hal, wal ma'tuf ala al-hali hal, chenye kuutufishwa juu ya hali nacho ni hali. Kwa hiyo mau'izatan, hali ya kuwa ni mau'idha, yani wa hudan wa mau'izatan, huda imeutufishwa katika wa musaddiqa, kama vile mtu anaposema jaa zaidun rakiban wa musri'an wa dhahika, amekuja Zaid hali ya kuwa ni mwenye kupanda, hali ya kuwa ni mwenye kwenda kwa haraka, hali ya kuwa ni mwenye kucheka. Zote ni hali hizo, kwa sababu al-ma'tufu ala al-hali hali. Wa hudan wa mau'izatan lilmuttaqin, hali ya kuwa ni mwongozo na ni mau'idha kwa wenye kumcha Allah. Waliyahkum ahlu al-injili bima anzala Allahu fihi, basi na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoyateremsha Allah ndani yake, waitumie Injili kwa kujihukumu wao. Waliyahkum ahlu al-injili, na wahukumu watu wa Injili bima anzala Allahu fihi, kwa yale aliyoyateremsha Allah ndani yake. Kwa hiyo watalazimika pia kuifuata na Taurati, kwa sababu imekuja kuisadikisha Taurati na kuifanyia na kuitimiza Taurati. Na kwenye Taurati kumeandikwa kama hivi ilivyoandikwa katika aya hii, wakatabna alaihim fiha. Maneno haya Allah anathibitisha kwamba yamo ndani ya Taurati, kwamba nafsi itauliwa kwa kuua nafsi, na kwamba jicho litatobolewa kwa jicho jingine, pua itakatwa kwa pua, sikio kwa sikio, jino litangolewa kwa jino. Haya yamo ndani ya Taurati. Na Injili imekuja kuisadikisha Taurati na kuitimiza kama alivyokuja Isa kuitimiza au kulitimiza neno lililo katika Taurati. Kwa hiyo wajihukumu kwa hilo, wasitake kuamini baadhi na kukufuru baadhi. Hilo jambo la kwanza. Vile vile katika mavazi, waeleze namna mavazi yanavyotakiwa mwanamke anatakiwa avae, Injili yasemaje au Taurati yasemaje. Wahukumu, wajihukumu kwa hilo. Hivyo hivyo katika kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, hivyo hivyo katika kukataza rushwa na riba. La taakulu riba adhaafa mudhaafa, msile riba hali ya kuwa yenye kuongezewa muda na hali ya kuwa yenye kuongezewa kipimo, adhaafa mudhaafa. Yote yametajwa katika at-Taurat. Uharamu wa nguruwe umetajwa katika Taurat. Sio kusema sasa Waislamu wao hawali nguruwe, haramu kwa imo katika Taurat kwamba huyo ni haramu. Afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd, hivi mnataka kuyasadikisha na kuyaamini baadhi yaliyomo kwenye kitabu na mnayakufuru baadhi nyingine, mnayakataa mengine. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya, hapana malipo mwenye kufanya hivyo isipokuwa ni fedheha katika uhai wa kidunia. Kwa hiyo waliyahkum ahlul injili, Allah anawaamrisha, lamu ni lamu al-amr, waliyahkum, na wahukumu ahlul injili, watu wa Injili, bima anzala Allahu fihi, kwa yale aliyoyateremsha Allah ndani yake, billadhi anzala Allahu fihi min al-ahkam, kwa yale ambayo ameyateremsha Allah ndani yake katika hukumu. Waman lam yahkum bima anzala Allahu, na ambao hawatahukumu kwa yale aliyoyateremsha Allah, faulaika humul fasiqun, faulaika humul fasiqun, basi hao ni mafasik, hao ni watu waovu, watu mafasik. Wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqi, na tumeteremsha kwako wewe kitabu. Wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqi, na tumeteremsha kwako wewe Muhammad kitabu, yani Quran, bilhaqi, kwa haki, musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab, hali ya kuwa ni chenye kusadikisha yale yaliyotangulia kabla yake katika vitabu. Qur'ani imekuja kuvisadikisha vilivyotangulia, na ushahidi wa hilo ni aya tuliyosoma 45, wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, tumewafaradhishia juu yao katika hiyo Taurati kwamba nafsi itauliwa kwa kuua nafsi. Haya yamo ndani ya Taurati. Kwa Qur'ani imekuja kuyasadikisha haya, na kwamba Musa ni mtume wa Allah, na kwamba Isa ni mtume wa Allah, na ni mjumbe wake, na ni mja wake, na ni neno lake aliloliweka kwa Maryam, na kwamba Maryam hakuzini, Maryam alikuwa ni mtu safi, mwanamke mutahhara. Qur'ani imekuja kuyasadikisha yaliyotangulia, tofauti na wanavyosema Mayahudi Wakamtukana Isa, wakamtukana Maryam, na wakazua maneno ya uongo, wakazusha buhtana na adhima dhidi ya Maryam, kama anavyoeleza Allah katika sura An-Nisa. Kwa hiyo Qur'an yasema Allah tabaraka wa taala, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi, na tumeteremsha kwako wewe Muhammad kitabu, yani Qur'an, kwa haki, musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab, hali ya kuwa ni chenye kuyasadikisha yale yaliyotangulia kabla yake katika vitabu. Wa muhaiminan alayhi, ndio sifa nyingine ya Qur'ani ambayo sasa imevizidi vitabu vyote. Wa muhaiminan alayhi, na hali ya kuwa ni yenye kushuhudia juu yao. Wa musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Alhaimana huwa nasema qila maanaha shahid. Sheikh anasema imesema maana yake ni shahid, shahidun alayhi, ni kushuhudia juu yake. Lakini pia alhaimana ina maana as-saytara. Wa muhaiminan alayhi, hali ya kuwa ni chenye hicho kitabu hiyo Qur'an ni chenye kuvitawala hivyo vitabu, kwa maana vitaongozwa kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'an. Au al-hukm, as-saytara wal-hukm, hakiman ala ma sabaqahu min al-kutub. Qur'an ni kitabu chenye kuhukumu vilivyotangulia katika vitabu. Kwa hiyo tukisema muhaiminan alayhi, ay kwa maana as-saytara wal-hukm, ay hakiman ala ma sabaqa min al-kutub musaytiran alayha wa nasikhan laha, maana hii itakuwa ndio asah. Hali ya kuwa ni chenye kuvitawala vitabu hivi, hali ya kuwa ni Qur'an ni kitabu chenye kutawala vitabu hivi. Wa muhaiminan alayhi, na hali ya kuwa ni yenye kuvitawala juu yake, ni sawa pia. Tukisema ni kushuhudia pia ni sawa katika kauli za wanachuoni, na maana zote ni sahihi kwa pamoja. Fahkum bainahum bima anzala Allah, basi hukumu kati yao kwa yale ambayo ameyateremsha Allah. Kwa maana wewe wahukumu wewe Muhammad kwa yale uliyoteremshiwa wewe kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio yao. Amma jaaka min alhaqi, ukaacha yale yaliyokujilia katika haki. Wala tattabi' ahwaahum, wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio yao. Amma, kuyaacha yale ambayo, ukaacha yale ambayo au ukaacha amma jaaka min alhaqi, yale yaliyokujia katika haki. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja miongoni mwenu tulimwekea sheria na njia. Kila mmoja miongoni mwenu katika mitume, likullin, kila mmoja, ja'alna, tulimjalia, minkum, miongoni mwenu, shir'atan wa minhaja, sheria na njia na mwongozo ule. Alminhaj ma yunhaj wa aslu tariq, fa kullu ummatin laha shir'atun, kwa maana kila umma ulikuwa na sheria, tunasibu halaha, sheria inayonasibiana na hali yake, wa makanaha, na nafasi yake au mahali pake, wa zamanaha, na wakati wake. Kila umma na waliwekewa minhaj, yani mfumo na njia, taslukuhu hadhihi al-umma, utakaoifuata njia hiyo umma huu. Walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, na lau angetaka Allah angewafanya nyinyi ni umma mmoja. Walau shaa Allahu, na lau angetaka Allah, laja'alakum ummatan wahida, angewafanya nyinyi ni umma mmoja, nyote mkawa kitu kimoja, sheria yenu nyote ikawa moja. Angetaka Allah angefanya hivyo. Walakini kwa nini hakufanya sasa? Ikawa waliotangulia wana sheria zao, kila nabii alikuja na sheria yake, kama anavyosema hapa Allah tabaraka wa taala, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja miongoni mwenu tulimwekea sheria na njia. Kwa nini watu wote hawakuwa katika sheria moja? Anasema walakin liyabluwakum fima atakum, lakini amewafarakanisha, amewatofautisha ili awajaribuni kwa yale ambayo amewapa. Watu wa Musa wakapewa sheria hii, watu wa Isa wakapewa sheria hii. Alipokuja sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikazifuta zile, ikawekwa hii nyingine. Haya ni majaribio wamepewa watu mitihani, watafuata au wataendelea kung'ang'ania yale yaliyopita? Walakin liyabluwakum fima atakum, lakin amewafarakanisha ili awajaribuni kwa yale ambayo amewapa. Liyabluwakum, liyakhtabirakum fima atakum min ash-shara'i. Fastabiqul khairat, basi shindaneni katika mambo ya kheri. Fastabiqul khairat ibadiruha bisabqi ilaiha, shindaneni katika mambo ya kheri. Fastabiqul khairat, basi shindaneni katika mambo ya kheri. Ila Allahi marji'ukum jami'a, Kwa Allah tu ndiyo marejeo yenu nyote. Ila Allahi, kwa Allah tu, marji'ukum, ndiyo marejeo yenu, jami'an, nyote. Fayunabbi'ukum, atawajulisheni, bima kuntum fihi takhtalifun, yale ambayo mlikuwa ndani yake mnakhtalifiana. Mtakwenda kupewa habari kwamba nyinyi ilikuwa mashindana kwenye hili, yani matofautiana, hawa wasema hili sawa, wengine wasema hili si sawa, haramu, wengine wasema halali, jaiz, kadha, kweli, yes, uongo. Yote mtakwenda kubainishiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii shirki, wengine wanakuambia hapana. Hii bid'a, wanakuambia hapana. Hii ni tauhidi, wengine hapana. Mabishana, makhtalifiana, yote mtakwenda kuambiwa, bwana wewe ulikosea hapa, si sawa, mwongozo ulikuwa uko hivi, Qur'an ilikuwa inasema hivi na Sunna ilikuwa inasema hivi, ubainifu wake ulikuwa hivi kutoka kwa mtume wenu. Sasa mmekhtalifiana, wewe umekosea. Sasa unapokuwa umetoa makosa mbele ya Allah siku ya Kiyama, tutarajia kwamba khilafu wajua iko, ikhtilafu ummati rahma. Kwa nini sasa watu wakabainishiwa? Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, atawajulisheni yale ambayo mlikuwa ndani yake mnakhtalifiana. Wa anihkum bainahum bima anzala Allah, hukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Allah. Wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio yao. Wahdharuhum an yaftinuk, na jihadhari nao. Wahdharuhum, na jihadhari nao, an yaftinuk, wasije wakakupoteza. Wahdharuhum, na jihadhari nao, an yaftinuk, wasije wakakupoteza. An ya mujawaza, an baadhi ma, kukuepusha na yale ambayo, au na baadhi yale ambayo, kukuepusha na baadhi yale ambayo anzala Allahu ilaika, ameyateremsha Allah kwako. Wahdharuhum, na jihadhari nao, an yaftinuka an baadhi ma anzala Allahu ilaika, wasije wakakupoteza kukuepusha na baadhi yale ambayo ameyateremsha Allah kwako. Fa in tawallaw, na wakikengeuka ikawa hawataki ila ushindani sasa, fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum biba'dhi dhunubihim, basi jua kwamba anataka Allah kuwaadhibu wao, an yusibahum, kuwaadhibu wao, biba'dhi dhunubihim, na baadhi ya dhambi zao, au kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya baadhi ya dhambi zao. Wanasema wala tattabi ahwaahum wahdharhum an yaftinuka an ba'dhi ma anzala Allahu ilayka, wahdharhum yani kun ma'ahum ala hadari, jihadhari nao, an yaftinuk an ba'dhi ma anzala Allahu ilayka. Kula an yaftinuka ina wajihi mbili kiirabu, inaweza kuwa ni badal ihtimali min alha. Wahdharhum fitnatahum, inaweza kuwa ni badal ihtimali, au ikawa an wa ma dakhalat alayhi fi ta'wil almasdar تقول منصوب بنزع الخافض، أي واحذرهم من أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله، wakakufitini wakakupoteza wewe. Fa in tawallaw, wakikengeuka wakawa hawataki hukumu yako, wataka ushindani tu, fa'lam, faham, jua, annama yuridu Allah, kwamba hakika hapana vingine anataka Allah ayusibahum, kuwaadhibu wao, bibadhi dhunubihim, kwa sababu ya baadhi ya dhambi zao. Wa inna kathiran minan nasi la fasiqun, na hakika wengi katika watu ni mafasik. Wa inna kathiran minan nasi la fasiqun, na hakika wengi katika watu ni mafasik. Jumla hii moja kwa taslia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumliwaza kwamba usihuzunike, sifa ya kuwa na ufisiki ni kwa watu wengi hilo. Kwa hiyo usihuzunike kwa hivyo wanavyokupinga hawa, wakafanya wanavyotaka wao, wakaacha lile ambalo wewe unawaelekeza. Afa hukma aljahiliya, tumalizia hiyo. Afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi hukumu ya kijahilia ndiyo wanayoitaka? Afa hukma aljahiliya ni istifham ya inkari na taajib, kwa maana Allah tabaraka wa taala ankara alayhi, na ametaka sisi tuwastaajabu hawa kuhusu hili ambalo wao wanalitaka. Kwa hiyo afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi hukumu ya kijahilia ndiyo wanayoitaka? Waman ahsanu min Allahi hukman, basi ni nani mzuri zaidi kuliko Allah kwa hukumu? Liqaumin yuqinun, mbele za watu wenye yaqini. Hivi unafikiri ni nani kumshinda Allah? Kwa maana hapa kwa istifhamu na maana inkari, la ahada ahsan, hakuna yoyote aliyekuwa mzuri zaidi kwa hukumu mbele za watu wenye kuyaqini kama hukumu ya Allah tabarak, kama Allah jalla wa ala.
Afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Kwa insha Allah kwenye darasa kukuja tutaanza aya 51. Ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd waman yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la.